Niwe na ushuhuda kama ya huyo ndugu. Mimi huyo ndugu ambaye amekuja na picha, naomba siku moja pia niwe na ushuhuda kama hiyo.
Oh, unatamani kama hiyo?
Mimi nilisimama ubunge, nikaingia siasa. Wakati wa siasa, unajua unaingia kwa kanisa zote. Nikaingia Legio huko kwa Wajaluo, nikaingia Legio, nikaingia Roho, nikaingia kila aina ya kanisa. Lakini tangu sikupata
Au kupata nafasi
nafasi hiyo. Tangu siku hizo pesa ilipotea. Siku hizi na struggle. Kitambo nilikuwanga na favor. Nilikuwa na favor sana. Mimi sikuwa mtu wa naweza hata kosa pesa. Lakini tangu hiyo siasa ishe, pia nilikuwa na kazi, nikafanya, nilikuwa na kazi UN. Nikafanya for some time. After about a year after election, hiyo kazi pia ikaisha.
ikasimama.
Ikasimama. Tangu siku hizo nimekuwa na struggle, ni kama mtu alichukua nyota yangu. Niliongea na mama, kijana yake mama Pastor Wandiwa, kijana yake rafiki yangu.
Najua.
Hata mpaka yeye ndiye akasema nitakulipia nauli uende Mombasa, uende uombewe
Yaani yeye ndiye amekulipia nauli.
nauli, kwa sababu ya
Wewe mtu ambaye haukuwa unakosa pesa.
mimi ambaye sikuwa nakosa pesa. Nimefika mahali mpaka saa zingine hata nyumba siwezi lipa. Mambo yamekuwa magumu.
Umemaliza, naweza nikakushauri kitu. Lete ile. Unaona dunia hii? Unaona vile tulivyo hivi? Ndani ya kila mtu hapa kuna aina fulani ya roho. Ndani ya kila mtu hapa. Roho nzuri, roho ambayo haijui chochote, roho ya umaskini, roho ya uzuzu, roho ya wazimu, roho ya uzinzi. But wakati nilikuwa ninaanza huduma, nikahubiri vizuri, nikaenda Kasarani. Now, wakati ule huwa mnashindana kisiasa, kila mmoja anaenda popote pale anaenda church bila kuchagua, bila kuchagua, ili uuze sera yako, uambie mimi niko na uwezo wa kufanya hii. Lakini wakati huo mlikuwa mnaenda, kuna watu walikujanga kwangu, Pastor, mimi niombee, nataka kuwa kiongozi. Sitakwambia mmoja wao ni wapi, lakini kuna gavana mmoja kutoka Ukambani alikujanga hapa akaniambia, mwenzangu ako na uwezo wa kifedha, mimi hakuna mtu atanisikiliza, naomba tu uniombee. Nikamwambia mimi nakuombea, ukishashinda usinifuate. Akaniuliza, hapana pastor, lazima nirudi. Nikamwambia mimi sipendangi uhusiano na wanasiasa, maana mimi si mwanasiasa. Heri ujue kwamba nilikuombea, lakini ufanikiwe. Ukiwa na tatizo njoo. Juzi akawa na tatizo last year, akanifuata na simu, nikamwambia hiyo imeisha. So kuna watu ambao huenda wakitafuta madhabahu. Kwa hivyo yule ambao sasa ni gavana Ukambani alishinda, aliibiwa kura na hii madhabahu ilimuibia kura, yeye akapewa, yani ikampa kibali akawa gavana. Yule mwingine aliyekuwa na pesa ameanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mengine sitaki kusema, ukiona nimechelewa chelewa hivyo. Sasa kuna watu ambao pia huwa wanaenda kwa kile ambacho inaitwa evil altars. Wakishaenda Wataambiwa fanya hivi na hivi na hivi. Si ni huyu eh? Ataongea mambo yake, alafu utatumiwa evil spirit. Na hii evil spirit inakuletea spirit rejection. Sasa evil spirit ya rejection itasababisha ulikuwa a preferred candidate, lakini wakati wa kupiga kura watu wanakukataa bila kujua ni nini wanakukatalia. Hata ukienda kwa main office, hata kama ulishinda, inageuzwa tu. Ikishafikia hapo, unajua umetumiwa evil spirit of rejection, lakini ulikuwa unafanya kazi kule kazini. Kumbuka umetumiwa evil spirit of rejection ndio ukataliwe, mwenzako ashinde. Kule kazini tayari uko na evil spirit of what? Rejection. Utakuwa rejected kazini, unakuwa jobless. Unafanya business, wale uliokuwa unafanya nao kazi, ukiwaongelesha maneno yako yanawakera, unakuwa nothing. Unaanza kujiuliza nini inafanyika. Usipochunga, kama bado uko na mke wako, shukuru. Hiyo rejection inakujanga mpaka kwa nyumba, house. Watoto hawakuelewi, mke naye hakuelewi. Usipochunga mtaanza korofishana vitu vidogo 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 vidogo, hamuelewani. Alafu anaanza kujipanga polepole. Hao wanawake ndio watu ambao ninawaheshimu kuliko mtu yeyote. Hao wanawake wanaweza kujipanga kuhama na hujui, na ashakodisha nyumba na ashalipa na ameweka viti na haujui, na anacheka na wewe hapa. Wewe ukiona mke wako anaishi na wewe, jameni, saa zingine ukitoka hapa mnunulie kuku. Hawa dada wako na akili. Sasa rejection inakuja inagonga mpaka ndoa, na usipokombolewa unaweza kuruka wazimu, sababu unarudi mpaka zero, sababu aliyekutupia roho ya rejection hakuitoa. Unarudi mpaka zero. Usipochunga unaweza, because of depression, unaweza kurukwa na akili.
Unajua nini ilinifanyikia the day before yesterday? Nimeitwa interview, a very senior government position. Hiyo ndio sababu nakubaliana na wewe, spirit of rejection. Nimeenda mpaka nimekaa mbele ya panel. Alafu panel wananikataza kwa sababu ya certificate moja. Ni wakanitoa kwa interview. Hapo tu mbele.
Yes, there must be a reason. Na hiyo panel si kwamba hiyo certificate ni kitu cha maana. Kuna mtu ataamuka tu atasema kwa panel, hii certificate, unamuuliza, but I thought it was not necessary. That is the most, it becomes the most important document. Na hizi zingine are more important kuliko hii. Maybe even the certificate itself is not related to the career ambao unaanza kufanya. That is what we call rejection. Mimi sijasoma sana. Sasa hivi nafikiria kuenda kusoma. Lakini ninawaza ibada zangu zinaongezeka na masomo zitaenda vizuri kweli. Nafikiria mimi naweza nikasoma hata nikiwa mzee. Si ni bora tu makaratasi ya, lakini unaona saa hii watu hawataki kukaa nje kwa sababu ya mvua, si ndio? Jua likichomoza watu wote wanatoka nje, si ndio? Jua huwa halitafuti watu. Nyota huwa haitafuti watu. Nyota hutafuta. Wakati umepigwa na mawingu wewe nyota, watu wote wanatoroka wanajificha. Sababu wewe ni nyota lakini mvua inanyesha bwana, hatuwezi kaa. Ukipata mtu mwenye nguvu ang'oe hayo mawingu, alafu aseme ng'aa tena, wote tena wako nje.
Sasa mtu asiyejua, baba, kuna siku moja watu wawili walikuwa wanatafuta uongozi. Nitakupa stori za watu wawili. Futa, wacha tu. Kuna mtu anaitwa Samuel. Utasoma Samuel chapter number 8, chapter number 9, chapter number 10, chapter number 11, 12 mpaka 16 huko. First Samuel mpaka 16, 17 huko mpaka 18. First Samuel kuanzia chapter number 8 mpaka iende chapter number 18. Itakupa story fulani. I want to summarize. Samuel was a prophet. A prophet. Lakini kulikuwa na mzee mmoja aliyekuwa na mtoto anaitwa Saul. He was a young man. Na pia kuna mzee mmoja pia alikuwa na mtoto anaitwa David. This was a teenager. So Samuel alikuwa approached na Israelites wa Israeli. Wakamwambia, we ni nabii mzuri, lakini umetuchagulia watoto wako, umezeeka, umetuchagulia watoto wako watuongoze, ni wakora. Na Samuel alijifunza kwa mtu anayeitwa Eli jinsi ambavyo Mungu alipiga nyumba ya Eli kwa sababu ya ukora ya watoto. Samuel akasema, mimi sitakufa na watoto wangu. Akamwambia, sasa mimi niwafanyie nini? Wakamwambia, tuchagulie mfalme kama mataifa mengine. Mungu akamwambia Samuel, ukichagua mfalme, mfalme huyo atawatesa. Lakini Waisraeli waliteta. So Samuel akaja na upembe wake, akaanoint Saul. Saul akawa King Saul. Na akapata kibali na akaenda vita akashinda. So this man alipeana kingly spirit. Kingly spirit kwa Saul, akawa King Saul. Baada ya muda Saul akapagawa na utawala. Unajua mnasemanga power corrupts. Akawa na power mpaka hafuati Samuel. Samuel akamwambia, mimi ndio nilikupaka mafuta. Na anamwambia Samuel, niheshimu, mimi ndio mfalme. Na Samuel anamwambia, si mimi ndio nilikufanya kuwa mfalme? Sema hapana, niheshimu mbele ya watu. Na Samuel akamwambia, mimi nakuacha naenda. Akamshika vazi lake. Akitoka hivi kararuka. Samuel akamwambia, na ufalme wako umeraruliwa hivyo. Then huyu Samuel akaanza kulia akiomba. Now chapter number 16. First Samuel. Mungu akamwambia, utalia mpaka lini? Unajua nimemreject huyu mtu. Akamwambia, sasa kama umemreject bado ni mfalme. Akamwambia, andaa upembe wako, nenda kwa Jese. Utapata mwana hapo, mpake mafuta, make him a king. Awe King David. How? Huyu mtu ni mfalme, akiniona ataniua. Akamwambia, beba what? Sacrifice. Hiyo ndio maana nasemanga sacrifice iko na mambo mengi sana. Sasa mtu kama wewe ili umalizwe ni mtu kuenda kwenye madhabahu ya giza kutoa sacrifice, hata kama ni ya ng'ombe na pesa na kuku. Wewe uliyekubalika unakataliwa, alafu unapewa roho ya rejection, alafu yeye anachaguliwa asiyefaa. Ndio baadaye unasikia raia wanasema, jameni, tungejua tungechagua mtu fulani. A rejected person anakuwa a favored person, favored person anakuwa rejected. So Samueli akasema, nitaendaje? Beba sacrifice. Na alipofika akaulizwa na wazee, umekuja kwa uzuri? Akamwambia, nimekuja kwa uzuri. Kwa hivyo tufanye nini? Jiandaeni, nimekuja kutoa sacrifice. Okay. Alipotoa sacrifice, alianoint David kuwa king. Maandiko yanasema hivi, Verse number 13, chapter number 16, First Samuel. Na Roho wa Bwana akatua juu ya Daudi tangu siku hiyo hadi milele. Verse 14 inasema, na roho mchafu kutoka kwa Bwana ikamuingia Sauli. So Sauli akaanza kuingiwa na roho ya wazimu, akaanza kupagawa. King anapagawa. Huyu akaingiwa na roho ya utawala. So yule ambaye alikuwa na roho amepokonywa roho, yule ambaye hakuwa na roho amepewa. Siku moja Sauli akaenda vita kupigana na Goliathi. Yeye ameogopa akaingia kwa hema. Daudi alipeleka chakula, akasikia sauti za vita. Akasema, mimi nipeni nafasi niende nipigane, kwa sababu tayari ako na roho ya utawala na mfalme ako na roho ya uoga na wazimu. Hivyo ndivyo watu hubadilishiwanga roho. Kulikuwa na watu wawili, mzee mmoja anaitwa Isaac. Isaac alikuwa na Esau na Yakobo. Hii kitu nafundisha ni muhimu sana, isipokuwa kwa mshirika asiyejua anatoka wapi, anaenda wapi. Maisha inafanana kwake. Lakini yule anayetamani kufunguliwa saa hii ako macho kuliko siku zote. Esau alikuwa firstborn. Yeye ndio wa kurithi nyota ya babake. Babake akamwambia, nenda uniwindie chakula uniletee, nikule, nikubariki. Huyu alioa mtu anaitwa Rebeka. Rebeka akasikia, na Rebeka alipenda huyu. Na wakati wanazaliwa, Mungu alisema na huyu atachukua nafasi ya huyu. Huyu akamwambia huyu, babako nimemsikia akimwambia ndugu yako kwamba ni siku ya kubarikiwa, aende alete nyama. Mwanangu, ingia hapa ulete nyama. Yule ambaye ako na roho ya ufugaji alikuwa huyu, na alikuwa na roho ya uwindaji. Ndio maana babake alimpenda, maana huyu alikuwa na roho ya kupika ndengu. Ndengu ilikuwa ni staple food ya watu wa Kanani. Sasa huyu akapelekea, kwa ufupi, akapelekea babake chakula wakati huyu ameenda kutafuta. Baba akatapika baraka, akampa nyota. Baba akachukua nyota yake akasema, na Mungu wa Abrahamu. Huyu ni babake huyu, huyu ni mtoto wa huyu. Mungu wa baba yangu awe na wewe. Umande, milima yenye umande mzuri ni yako. Anabariki second born. Na akasema, na nimekupa mizabibu, divai ni yako, na watoto wa mama yako wakuinamie. Amemaliza. Akitoka huyu akaingia, akasema, baba, hey, keti unibariki, nimeleta chakula. Akasikia sauti ya firstborn, na alimuuliza huyu, sauti yako sio ya firstborn? Akamwambia, ni mimi, hebu njoo kidogo. Akimnusa, harufu ni ya firstborn, nywele ni ya firstborn, alivaa ngozi, mavazi ya ndugu yake. Babake akamwambia, ndugu yako amekuja hapa. Yule alikuja hapa ni nani? Yule alikuja hapa amechukua baraka zote. Nimempa divai, nimempa maziwa, yani mimea, na nimempa mifugo na milima, yani mashamba, na nimempa utawala, watoto wa mama yake wamuinamie. Akamuuliza, nikupe nini mtoto wangu? Akamwambia, baba, uko na baraka moja. Akamwambia, wewe utakuwa mtumwa wa ndugu yako hadi utakapochoka utoke kwake kwa nguvu. Now, huyu akaiba nyota ya huyu kutoka kwa baba. Huyu akapanga kuua huyu. Huyu akamwambia huyu, watoto wangu wawili wote hawatakufa kwa pamoja, toa huyu. Huyu akaitwa na huyu, na huyu akamwambia huyu, nenda kwa ndugu yake mamako anaitwa Laban, uoe huko. Kumbuka huyu mtu ako na nyota ya utajiri na Laban ako na mifugo.
Lakini huyu hana chochote. Akaenda kwa Laban. Alipoenda kwa Laban, sasa Jacob ako hapa. Kwa ufupi, mifugo yote ya Laban iligeuka ikawa ya Yakobo. Mpaka watoto wa Laban wakaanza maandamano. Yakobo ameiba mali yote ya babangu. Lakini baba alisema na maziwa, mifugo ni yako. Atatoa wapi? Atafilisisha huyu. Huyu akaenda kwa mganga, akamuuliza. Mganga akamwambia ni huyo kijana ndiye ako na nyota. Sasa ndugu yangu, hivyo ndivyo ulivyopoteza kazi yako, ulivyopoteza nafasi yako, ulivyopoteza pesa zako. Na leo hii nimetumwa kama Sauli, nitakurudishia nyota yako. Ubaya ni moja. Ikiwa ile nafasi ya ubunge ilikuwa yako, Mungu anaweza kuitisha by election. Vile inakuwa hakuna mtu anajua. Provided umepata nyota yako na ile kiti ilikuwanga yako, pa! Vitu vitafanya, ile favor itatoka kwa yule mtu. Alafu vitu vinaenda hivi hivi na hivi na hivi by election. Mimi nimetoka huko, niko upande.